Hii kushukuru sana sana THRDC kwa hatua hii kubwa ambayo mmeifanya na kuja na retreat maalum kwa ajili ya wanasheria na hususan mawakili ambao wamekuwa zaidi wakijikita kwenye masuala ya uchaguzi, hasa kesi za uchaguzi. Niseme kama mratibu alivyosema, kwanza hili sio tukio la kwanza, ni tukio ambalo wamekuwa wakiyafanya, na nakumbuka hata mimi nilishawahi kupata mafunzo ya namna hii, lakini haikuwa inaitwa retreat. Nadhani sasa hivi wameita retreat kwa sababu pia ni mwisho wa mwaka, waheshimiwa, angalau tuweze kuondoa stress kidogo, si ndio wapendwa? Kwa hiyo sasa niseme kwamba kama alivyosema mratibu wa kitaifa, swala la uchaguzi ni swala la mchakato. Mchakato kwa maana ya kwamba ni kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Sasa tumekusanywa hapa kwa siku hizi mbili kuja kuona majukumu tulionayo kama wanasheria kwenye masuala ya kidemokrasia, kwenye masuala ya haki za kiuchaguzi na hususan kwenye masuala ya utatuzi wa migogoro wakati wa uchaguzi. Waheshimiwa sana mawakili mlioko hapa, kwa mujibu wa kile kifungu chetu maarufu sana section 4 subsection section 4E inatoa jukumu la sisi wanasheria kuhakikisha kwamba tunawalinda, lakini pia tunasaidia umma wa Watanzania katika masuala yote yanayohusiana na sheria na yale yanayoambatana na sheria, kwa maana ya masuala ya demokrasia, masuala ya haki za binadamu, masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala yoyote unayoyajua ambayo yanaendana na masuala ya kisheria katika taifa hili, ndio wajibu wetu sisi tumepewa kwa mujibu wa sheria kama chama cha wanasheria wa Tanganyika. Sasa niseme kwamba wajibu mkubwa ambao tulionao kama wanasheria na mawakili katika taifa hili wakati wa uchaguzi, kwanza ni kuhakikisha kwamba tunauaminisha na kuelimisha umma wa Watanzania kufahamu umuhimu wa kuwa na amani katika Tanzania. Na ninaposema kuwaaminisha na kuwaelewesha na kuwaelimisha umma wa Watanzania, humu ndani yake tunavyo vyama vya siasa, humu ndani yake tuna mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, humu ndani yake tuna dini au madhehebu mbalimbali, humu ndani yake tuna wananchi wa kawaida kabisa, lakini humu ndani yake tuna vyama mbalimbali vya kitaaluma ambavyo vinahitaji ujuzi wetu wa kisheria kwenye masuala mazima ya uchaguzi. Sasa inapotokea mfano chama cha kisiasa kinapotosha umma, sisi kama wanasheria ni wajibu wetu kuhakikisha tunatoka nje na kuwaambia hapana, hapa mmepotosha, na upotoshaji wenu unaweza ukapelekea uvunjifu wa amani. Sasa ni tunafanyeje? Ni kwa kutoa elimu. Niliwahi kuwatembelea wenzetu wa nchi ya Liberia mwaka jana, walikuwa na uchaguzi. Nilikuwa kama mwangalizi wa uchaguzi wa kimataifa kule. Wao chama chao cha wanasheria cha Liberia walichokifanya, wameingia MOU na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwaelimisha wananchi na makundi mbalimbali juu ya masuala ya uchaguzi, na hasa kwenye swala la utatuzi wa migogoro wakati wa uchaguzi. Waheshimiwa wanasheria, mnafahamu tunayo changamoto Tanzania yetu siku hizi, watu wanaposhindwa kwenye uchaguzi, hasa kwenye kipengele cha ubunge, kipengele cha udiwani, sana sana kwenye ubunge, siku hizi hamna mtu ambaye ana hamu ya kwenda mahakamani. Wananchi wamekata tamaa, hawapeleki kesi mahakamani. Sasa ni wajibu wetu sisi kama wanasheria kwanza kuwaambia haki walizonazo za kiuchaguzi, haki ya kuhakikisha kwamba hawapotezi haki zao zile za msingi ambazo wanakuwa wamezipata au wanazo, kwa maana ya kufuata utaratibu unaostahili.
Kama mtu ameshindwa na anaona ana vielelezo, basi tumwambie sheria inakupa haki uweze kukata rufaa dhidi ya haya maamuzi ambayo yametolewa. Lakini wakati huo huo tukumbuke, wakati wa uchaguzi kunakuwa na mambo mengi sana. Kuna masuala ya uvunjifu wa haki za binadamu, kuna masuala ya ukatili wa kijinsia. Sisi kama wanasheria tunao wajibu katika taifa hili kuhakikisha kwamba tunasaidia taifa kuepuka uvunjifu wa haki za binadamu, kuepuka ukatili wa kijinsia wakati wa uchaguzi. Lakini wakati huo huo kwamba tuwe wa mabalozi wema wa kutangaza amani. Lakini wakati huo huo tunapotangaza amani, kama ilivyo section 4 yetu B ambayo inatutaka wanasheria kushauri mahakama, kushauri serikali, tuweze kuizingatia kwa maana ya kwamba serikali inapokosea tuseme hapa mmekosea. Mahakama inapotoa maamuzi yasiyokuwa ya haki, tuwaambie wananchi bado kuna sheria ambayo inawaruhusu kukata rufaa, mkate rufaa dhidi ya hayo maamuzi. Kwa hiyo ni wito wangu kwenu nyinyi wanasheria, lakini pia kwa wadau wetu, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, kuhakikisha kwamba tunaungana katika kuharakisha au kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu utakuwa ni wa amani, lakini wale ambao wanakuwa basi na kesi za uchaguzi wajisikie amani kuweza kwenda mahakamani na kuweza kudai haki zao. Kwa hiyo niwatakieni siku mbili hizi za mafunzo ambazo zitakuwa siku nzuri sana kwetu, tuweze kujifunza, tusitoke. Kuna mambo makubwa sana tumeandaliwa ambayo yataenda kuwasaidia Watanzania. Asante sana.